Kwanza na nianze na moja ili niweze kukurekebisha kidogo. Sijasema kwamba Mheshimiwa Mbowe amenishawishi kugombea by implication, kwa sababu nadhani kuna wakati fulani nimeshuhudia zile clips za video zikisambaa zikimwonyesha Mbowe anawaambia watu kwamba angepata mtu ambaye anaweza kumsaidia basi yeye asingegombea tena. Nadhani mliziona ndugu waandishi wa habari. Sasa kufuatana na hiyo hakunifuata, isipokuwa mimi nilihisi kwamba ni kweli huyu ni binadamu na sasa kuna haja ya kujitokeza mtu akampokea, na sijaona sehemu nyingine yote aliyokanusha lile neno lake. Kwa hiyo natembea na hilo neno kwamba alishawahi kutamka katika historia ya maisha yake kwamba akipata mtu ambaye anafikiri anaweza kumwachia chama basi atakuwa tayari kufanya hivyo. Na mimi nimejitokeza kama ambavyo alisema, nijitambulisha kwenu kama Simon wa Kirene, yule ambaye alimpokea Yesu msalabani sababu alikuwa amelemewa. Kwa na mimi nimejitokeza kusaidia katika hilo. Ili la kwanza. Swala la pili ni jibu moja kwa moja kutoka kwako, swala la madhila. Kama unavyosema kina Zitto na wengine walikutwa na madhila. Mimi siamini kwanza kwenye hilo na nimelisema mara nyingi. Bahati mbaya tu leo kuna gazeti moja limeandika, lakini wamesema Mwambe amesema haogopi kufa. Sikuwa na maana hiyo, labda nirekebishe mwandishi aliyoandika. Nilichokisema ni kwamba siamini kama kuna jambo ambalo Mheshimiwa Mbowe amekuwa akiwafanyia watu wanaogombea nafasi yake huko nyuma, isipokuwa tu ni mkutano wa kawaida labda ya kisiasa. Demokrasia sasa hivi imekuwa na vyombo vya ulinzi na usalama, ninaamini wanavilinda na mimi ni raia. Kwa hiyo lazima kwa vote vile nalindwa kwa madhila hayo. Lakini hata Mheshimiwa Mbowe kama angekuwa amefanya hicho kitu kwa hali iliyopo sasa hivi ya kisiasa, lazima angekuwa amefunguliwa kesi na kuchukuliwa hatua. Kwa nataka niwatoe hofu Watanzania wote na hasa nyinyi waandishi wa habari, mwafikishie Watanzania kwamba ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo tuna practice pure democracy. Hakuna figisu zote zinazofanyika dhidi ya mgombea mwenzio. Na mbona mimi mnaniona sasa niko salama kwa kipindi chote cha ugombea wangu.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka 3 ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka 3 ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah.